Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni muda mzuri tena ambao tumeneemishwa na Mwenyezi Mungu tuweze kulizungumzia neno lake kwa kukumbushana sisi ambao tunamgoja bwana harusi ambaye atakuja kulitwaa kanisa, ambaye atakuja kulitwaa kanisa. Wewe na mimi ambao tuko kwenye maandalizi ya kumuandalia bwana harusi kanisa, ambaye ni wewe na mimi, ni muda mzuri wa kuzungumza tena maneno yake ili kwamba tujiweke tayari. Tunawasalimu tena katika jina la Yesu. Pendo la Bwana liwe pamoja na sote kwa ujumla. Amen. Tutazungumza neno ambalo linatuonyesha kwa ajili ya kukimbia. Kukimbia au kujiepusha. Tutaangalia neno la Mungu ambalo linatuongoza na kutuonyesha namna kwamba kukimbia sio hasara. Kukimbia sio woga. Kuna watu ambao Biblia inatuambia kwamba walikimbia au walikimbizwa wakajificha ili kuyaokoa maisha yao, lakini sio kwamba ukikimbia umeonyesha uoga, hapana. Kuna mara unaweza kukimbia kwa sababu ya uoga, na kuna mara unaweza kukimbia kwa ajili ya kuonyesha ustahimilivu au hekima wala busara. Maana ukiona neno la Mungu linatuambia namna Yusufu mbele ya zambi alipokamatwa na mke wa Potifa ilimbidi akimbie. Hakukimbia kwa sababu ya uoga, lakini alikimbia kwa ajili ya busara na kujiepusha. Na kuna mambo mengi ambayo Biblia inatuambia kwamba tuyakimbie, mambo mabaya tuyakimbie. Ukimbie zinaa, ikimbie zambi, sio ubaki unaikemea tu. Hapo utaonekana haukutumia akili au busara. Inakubidi ukimbie, na kukimbia sio kuogopa, na kukimbia sio uoga, maana wengine wanasema na kuyachanganya kwamba ni uoga. Kuna wakati unaweza kukimbia unaonekana wewe umetumia busara na akili na hekima. Tuangalie neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Mithali sura 22 mstari wake wa 3. Neno la Mungu linasema likituambia, Mithali 22 mstari wake wa 3 inasema hivi: mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Amen. Bwana tusaidie sana. Ati mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Amen. Ukiyaona mabaya, ukiyaona maovu, ukiona uvumi wa mabaya unavuma kwa ulimwengu katika mtaa wenu au katika dhehebu lenu, kama wewe una busara utajificha, utajitenga na hao watu, utakimbia. Hautagangania tu eti wasinione kwamba nimekimbia, wanione kwamba niko pomba, niko mwenye nguvu, nastahimili. Utaonekana wewe ni mjinga. Lakini ukikimbia, ukijitenga, utaonekana wewe ni mwenye nini? Ni mwenye busara. Kwa sababu Biblia ndiyo imetuambia kwamba mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga wanaenda tu kifua mbele, wanaenda kifua mbele kwamba hakuna shida, acha wanione kwamba mimi ni bausa, mimi siwezi kimbia bure. Hii ni kawaida tu, tutashinda. Kumbe sasa mahali unaelekea ndo unaenda kushindwa sasa. Ati kwamba bali wajinga huendelea mbele na wakaumia. Utaumia katika hayo ambayo unaendelea kuyafanya. Utajikuta umepigwa teke na shetani. Utakutana umepigwa teke na hilo dhehebu lako ambalo unaendekeza, lakini ni wazinzi wa kufa mtu, ni waongo wa ajabu, ni wezi wa ajabu, ni watetanaji wa ajabu, ni wanafiki wa ajabu, yaani ni wachawi wa ajabu. Wanaruhusu uchawi kwa dhehebu lao.
Wanaruhusu mambo machafu mapotovu, lakini kwa sababu ni dini la baba na mama, unaendelea na wewe. Ati wajinga ndio wanaoendelea katika, walishaona hiki sio sahihi, huyu mtu haiko sahihi, hawa watu hawako sahihi, hili dini haliko sahihi, yanayotendeka kwa hii familia yetu sio sahihi. Jiokoe nafsi yako wewe mwenyewe, hapo taonekana una busara. Lakini ukiendekeza yale maovu na mapotovu yao, nawe ukayapaka mafuta, mwisho wa siku, mbele ya siku taumia. Kimbia mwana wa Mungu, usije ukaumizwa wala ukaumia kwa ajili ya kugangania dhehebu lako. Usije ukaikosa mbingu eti juu ni dhehebu la baba na mama. Usije ukaikosa mbingu eti juu ndo yani mwingine wetu wote, mtaa wetu wote, yani unapenda sana huu ushirikina wala haya mambo. Eti kwa kabila letu tunapendaga hiki kitu. Ni mila zetu sisi, ndo tamaduni zetu. Kimbia, hata kama watakuona wewe umeenda kinyume cha sheria zao, lakini utakuwa uko na okoa nafsi yako, maana utakuwa umetumia hekima. Usiendelee katika ubaya huo, na umeshaona kwamba ni ubaya, usije ukaumizwa pamoja nao. Bwana Yesu tusaidie sana. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo. Nani mwingine ambaye alikimbia kwa kuonyesha hekima ambayo tumeisoma kwa Mizali? Tusome katika kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura 2 na mstari wake wa 13 hadi 15. Mathayo sura 2 mstari wake wa 13 mpaka 15 inasema hivi: na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amuangamize. 14. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri na alimuita mwanangu. Amen. Hapo nasikia ya kwamba Yesu naye aliona huyu ni mtu mubaya. Bwana Mungu akamtuma malaika, akamtuma kwa Yusufu. Amen. Ati umtoe mtoto na mama yake, kwa sababu kuna njama ambayo imeshaandaliwa hapa mbele. Kuna njama ambayo Herode ameshaiandaa kumwangamiza nani? Mtoto. Kwa hiyo umuondoe mama na mtoto mara moja, mkimbilie Misri. Si kwamba Bwana alishindwa kumuokoa na kumprotect Yesu, hapana. Lakini hapa natuonyesha kuna mahala pengine unapaswa kupiga hatua, unatoka, unakimbia, unajilinda, unajitenga, unakwepa, unawahepa. Amen. Amen, amen. Huyu ni Yesu ambaye Mungu anamtuma malaika kwa Yusufu kumwambia ya kwamba kuna njama zimeshaandaliwa huko ukubwani. Sasa ondoa mama na mtoto mkajifiche mpaka siku nitakuambia rudi. Sasa hapo ndipo utakaporudi. Bwana tuhurumie sana. Kuna wengine wanaona magumu matata, wanasema okay, ndiyo kuvumilia ni vizuri, lakini tafuta na solution. Usivumilie vumilie tu muvide. Vumilia, lakini utafute na solution. Tafuta solution. Hiyo ni vizuri. Lakini basi walisema tuvumilie, tuvumiliane, tuvumilie tu, basi tuvumilie. Katika kuvumilia huko ni kuzuri, lakini tumia na akili ujue linalokupasa kufanya. Katika kuvumilia kule usionekane kama vile tu wewe tu umekuwa kama vile slave, umekuwa kama vile mtumwa. Vumilia ndiyo ni kuzuri, lakini sasa tafuta na solution. Tuangalie hii imepitika hapa, okay. Tutasolve hii probleme namna gani? Hii imeshakuwa ni probleme, hili ni tatizo. Okay, tufanye nini? Tutafute na nani na nafasi, au tutafute namna ya kurekebisha haya mambo. Yasiporekebika, Kimbia utoke, acha kabisa, usije ukaumiza moyo wako wala usije ukapoteza maisha. Amen. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Kwa sababu gani Mungu hakumwambia okay, ikala pale nitampiga Herode, wala nitampiga kwa upofu kama vile alivyofanya wakati punda alipomubeba Balamu. Balamu hakumuona malaika, lakini punda kamuona malaika. Alafu kuna kipindi Yesu Mungu anafanya mambo ili tujifunzie iko tujue namna ya kujishika na kukwepa vitu mbalimbali na watu fulani fulani. Balamu punda ndo aliona malaika akiwa na upanga amesimama njiani, na ndipo Bwana akaja kumfungua macho, na ndipo akaanguka kifudifudi. Lakini sasa hapa tunaangalia Yesu, si kwamba Mungu alipita na anampofusha Herode macho au wale ambao alikuwa akiwatumia. Alimwambia ukimbie. Ukimbie na mama na mtoto, utoke mwa hii nchi uelekee kwa nchi nyingine. Sio tena kumpofusha macho. Sio tena kama vile wakati wanaenda kumtolea Yesu, Herode naye akasema mujapo mrudi, mnaporudi mupitie hapa na mimi mnieleze habari za huyo mtoto ambaye amezaliwa, mfalme ambaye amezaliwa, nami nije kumsujudia. Mungu alitumia wale wale ambao walienda kumsujudia Yesu, akawatumia malaika katika ndoto akawaambia msimrudie tena Herode. Amen. Hapa tunaona namna Mungu hapa anafanya nini? Anamkimbiza Yusufu na Mariamu na mtoto Yesu ili kwamba waepuke kifo. Epuka mwana wa Mungu kifo cha kiroho. Vitu ambavyo naona kwamba vinalenga kukuingiza katika kifo cha kiroho. Epuka, jitenge, awe nani, iwe nini, iwe wakati gani, jitenge, mupishe huyo kabisa, ujitenge naye, ujitenge na hivyo vitu. Na hapo Bwana atakuhesabu kwamba wewe ni mwenye hekima na akili na busara. Dini lako litakuona umekosea, lakini Mungu atakuona wewe ni mwenye akili. Wazazi wako, wapendwa wako watakuona kwamba haukuresistea, haukuvumilia, haukushinda, haukujishika namna unavyotaka. Lakini mbingu zitakufurahia, mbingu zitakushangilia, Mungu atakufurahia. Amen. Sio kila kitu unatega tu roho, unatega kifua mbele, hapana. Kuna mahali unaweza kutega kifua, Mungu akakuacha ukaangamia juu ya ujinga. Ndio maana alituambia, nimewapa akili ya kujua mema na mabaya. Tumieni akili, maana nimewaacha katika ulimwengu ambamo mna madubu, na ninyi ni kama kondoo ambao nimewaacha ndani ya wale mbweha mbwa mwitu. Sasa tembeeni kwa akili, tembeeni kwa hekima, tembeeni kwa busara. Usione huyu mpendwa anakupangia mabaya eti Bwana yuko pamoja nami, nitaenda tu nimujiweke. Atakuua, atakuangamiza. Wengine nilisikia wakati mmoja eti kuna watu waliweza kusema seme alikuwa naona eti mtu Mungu anamfunulia kwamba huyu ndugu, huyu mtu haiko mtu sahihi kwako, amekuwekea sumu. Anasema basi hicho chakula cha sumu nitakitakasa kwa damu ya Yesu. Sasa Yesu atanisaidia na kitatakasika. Walivila na wakafa. Juu Mungu hapendi wa kumjaribu. Na ukiona mtu au vitu vinatokea hivi ni vya kuhatarisha maisha. Usiseme tu eti Bwana atanilinda, Bwana ataniokoa, Bwana ataniepusha. Usimjaribu Mungu. Kimbia. Mungu alitupatia miguu ya kukimbia, sio ya kukula ugari. Kimbia. Amen. Kwamba Yesu amekimbia, kwamba naye ameogopa. Hakuogopa, wala Yesu hakuwahi kutenda dhambi. Lakini anatupatia huu mfano kwamba akamwambia kimbia na mtoto na mama mpaka siku nitakwambia. Angalia vyenye viko vinakutaka kukuangusha kiroho, uvikimbie hivyo. Angalia hao wapendwa ambao mnashirikiana nao, kama watakutoa kwenye mapenzi ya Mungu, hata kama ni ndugu wa tumbo, mkimbie huyo, jitenge naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Jitahidi ujitenge naye, umkimbie, umuhepe. Angalia kama hilo dini lako linakuingiza kwenye jehanamu, jitenge, jitenge, jitenge na ukimbie. Hakika na Bwana atakufurahia. Lakini ukibaki tu na zamazama humo, Eti wazazi wafurahishe, eti wafurahishe marafiki na ndugu, ni dini la wazazi, ni dini la marafiki zangu. Utaangamia pamoja na wao. Jiokoe nafsi yako. Wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa na mwingine anabaki. Wawili watakuwa wanalala, mmoja atatwaliwa na mwingine atabakia. Wawili watakuwa njiani, mmoja atatwaliwa na mwingine atabakia. Sasa ukijua hivyo, kimbia huyo mpendwa ambaye anataka kuangusha roho yako wala maisha yako. Mkimbie, jitenge naye. Jitenge naye, na hapo hautakuwa umekosea. Wadini watakuona umekosea, lakini mbele za Mungu uko sahihi. Haya madini haya yamejawa na uongo, yamejawa na unafiki, yamejawa na unafiki wa ajabu. Yamejawa, yani haya madhehebu haya, hizi imani za ajabu ajabu zimejawa na uongo mtupu na ulaghai. Yaani huko naona mtu anakufa juu ya dini. Dini namwambia hapo utaonekana sujaa. Hakuna cha usujaa hapo. Usimjaribu Mungu. Kimbia huyo mpendwa ambaye anataka kuangamiza roho yako. Kimbia huyo mpendwa ambaye anataka kuangamiza maisha yako. Usibaki kifua mbele eti nitaendelea tu na kumkingia kifua, Mungu atanilinda. Ndiyo, Mungu anatulinda. Anatulinda 100%. More than 100% Mungu anatulinda. Lakini sasa amekupa akili na wewe ujue cha kufanya na kisicho cha kufanya. Maana tunapolala huwa mtu anafunga mlango. Je, huo mlango unaweza kumziwia yule ambaye anaweza kuzuru? Hapana. Lakini unafunga mlango kuonyesha Mungu kwamba Mungu, nimefunga mlango, nipige hii hatua, njoo kwenye nguvu zangu zinaishia. Yanayosalia sasa wewe mwenyewe utende papa. Na hiyo Mungu kweli anaona kwamba umetumia akili ambazo nakupatia. Naye analeta sasa protection yake, anatufunika. Lakini huwezi sema okay, Mungu yuko atanilinda, ndio anatulinda usiku na mchana, alafu ukalalisha milango na madirisha wazi. Wezi watakuja watakunyanyua hapo na Mungu atakuona uko mjinga. Bwana tusaidie sana ili tutumie akili ya kuwakimbia waovu. Tuwakimbie waongo, tuwakimbie wanajisi, wanafiki, tuwakimbie wale ambao wanatamani kututoa katika mapenzi ya Mungu. Tuwakimbie. Tuwakimbie wanaotaka kutumalizia maisha, tuwakimbie. Sio ndugu yako kwa sababu ni ndugu yangu lakini ni mchawi, hata kumaliza maisha yako, mkimbie. Hakuna vya kuweka kifua mbele. Vumilia hayo ambayo napitia ndani, lakini tafuta na suluhisho. Sio unabaki tu hivyo tu kitako eti ninamvumilia, ninavumilia hivi, ninavumilia hivi. Sasa mwisho wake ni nini? Utavumilia, mwisho wake utauawa, wala mwisho wake utakuja kutereza. Lakini vumilia na utafute suluhisho, hapo uko sahihi. Okay, hiki kitu kimenifikia, hii shida imefika, ngoja nitafute suluhisho, ngoja tuone kama tunaweza kusahihisha, kama tunaweza kupata suluhisho, au kama halipatikani, kimbia, jitenge, kwepa, hepuka. La sivyo Bwana atakuacha, utaangamia. Lakini kimbia, jitenge. Alijitenga Yusufu na mke wa Potifa. Je, katika ile miaka 12 Mungu hakuja kumtendea ishara? Mungu hakuja kumtendea mema? Alimtendea. Je, wakati Yesu anakimbizwa Misri, je, malaika wa Mungu, Mungu hakumtuma tena wakati aliona Herode alishakufa? Kuna mambo mengine mpaka Mungu awaondoe hao watu maishani mwako. Ukiwa mbali nao mpaka Mungu akiwaondoa, ndo sasa ujue namna ya kufanya. Kuna vitu vingine mpaka viondoke. Kuna kimbunga kitakuja, unakipisha kwanza kiondoke, sio tu ukitege kifua kitakukumba. Bwana Yesu tusaidie sana. Na Mungu hakika atuongezee hekima wana wa Mungu, tusitembee kama wajinga, bali tutembee kama wenye busara. Ndio maana Biblia inasema kwamba iweni werevu kama nyoka. Nyoka ni kitu kibaya, lakini ni cherevu sana. Na Bible ikatuambia, ikatupatia mfano wa nyoka, hata kama ni kitu kibaya. Iweni werevu kama nyoka. Amen. Tena iweni wepole kama hua, kama njiwa. Unasikia hapo? Uwe mpole, lakini usiishie tu mwa ile upole mpaka wakakufanya vibaya, mpaka ukauawa, mpaka ukapoteza maisha, mpaka ukapoteza na mali zako. Hapana, kuna wakati mwingine unapaswa kuwa mjanja.
Unaona hiki kitu sio sahihi, huyu mtu sio sahihi kwangu. Epuka, jilinde, jitenge, mkimbie. Bwana atusaidie sana. Watu watasema, hey, na wewe unaogopa, wewe mbona hauna imani? Hakuna kitu cha imani kama hicho. Huo ni uongo wa madini. Ndio maana watu wa madini wanauana kwa ajili ya ujanja, wakisema eti ndio imani, imani. Sasa imani gani hizo? Imani za maajabu ajabu. Watu wamewamanipulate kupitia imani, na imani zao wamekuwa kabisa wanawamanipulate kupitia zile imani. Imani za ajabu ajabu, imani za uongo. Ndio unakutana sasa mtu akikufa eti anaelekea mbinguni. Wewe ulikuwepo? Wewe ulimuona aliingia mbinguni? Wewe ulishuhudia kitu ambacho umekiona? Au tu ni hizo imani za ajabu ajabu za uongo za kuunda ambavyo hamuvijui? Hii ndiyo iko naangamiza watu wa madini. Hii ndiyo iko naangamiza ulimwengu. Na ndiyo maana shetani iko napitia kwa watu wa madini sana kwa kuharibu huu ulimwengu na kuharibisha kazi za Mungu. Taona mtu anamwambia usiende kujitunzisha kwa mganga. Eti imani sasa utakuwa umeiweka wapi? Na mtu anangoja na kukufia mnyumba. Eti weka imani kwa Mungu. Weka imani kwa Mungu. Mungu alileta madaktari. Je, hakujua kazi ya wadaktari wanafanya nini? Wende kwa mganga ujitunzishe. Ukiumwa nenda kwa mganga, nenda kwa dokta utunzishwe. Sio vitu vya kuikaa eti imani imani. Kuko baba mwingine naye alisema eti yeye mvua ikapiga ati hawezi kutoka kwenye mvua. Hawezi kutoka kwenye mvua kwa sababu Mungu anamlinda, anaona iko kazini mwake. Usimjaribu Mungu mpendwa. Mtu mwingine naye akasema eti yeye akigonjwa wala mtoto akigonjwa, eti hawezi kumpatia dawa, afadhali tu Mungu wangu. Hizi imani za ajabu ajabu zinawauisha wengi na wanaenda jehanamu, na huku wanawasomea mapasta wao, wanawasomea kwenye mazishi eti wamepumzika mahali peponi. Kumbe wako wanahangaika, wanawangawanga huko kwenye mateso ya milele. Bwana tuhurumie sana wapendwa. Huyo mtu alikuwa anasema eti yeye mtoto wake hawezi mpatia dawa wala yeye hawezi kunywa dawa. Ugonjwa ulipomzida naona nataka laga hapa. Leta dawa. Ujanja wa madhehebu, ujanja wa maimani. Watu wako wana manipulate wengine kupitia maimani. Imani za ajabu ajabu. Usipofanya vyenye anataka eti wewe umekuwa muhaba wa imani. Huo sio uhaba wa imani. Kimbia, jilinde, jitenge. Ujanja umekuwa mwingi sana kwa watu wa madini. Ujanja umekuwa mwingi sana kwa watu ulimwenguni. Na ndio sasa shetani amekaa kabisa ndani ya madhehebu kwa kuwaangamiza wengi na kuwapotosha wengi. Mwingine baba katika mahali tulikuwa tunaishi fasi fulani, mtoto wake akaumwa kama aliumia kwenye uwanja wa kabumbu, walikuwa wanacheza mpira. Alafu mtoto akaumia kwa sababu wao walikuwa kama ni wa Témoins de Jehova, hao wa Jehovah Witness. Mtoto wakasema kwamba kwa mganga kwamba kijana mkubwa, sio mtoto mdogo, kijana kabisa wa umri ya kutosha. Waganga wakasema damu imepungua, anahitajika kuongezwa damu. Eti dini lao linawakataza kuongeza damu, eti ni dhambi. Ule kijana alikufa kama mzaa hivi. Waganga wanasema saini hapa tuweke kijana nani damu. Akasema baba wa mtoto akasema, wazazi wakasema hatuwezi kukubali, dini letu linakataza tusiongezwe damu, hiyo ni dhambi. Hizo ndizo imani ambazo sasa ziko zinauisha watu wengi. Mtu anakangania na kufana nacho, wanamwambia kufa tu na roho baridi, kufa taratibu, utamuona Mungu. Unamuona shetani. Huko naenda kumuona shetani, sio Mungu. Maana Mungu alikupatia akili ya kujua mema na mabaya. Lakini dini linakwambia usijue mema na mabaya, ujue tu vyenyewe wanataka, vyenyewe wanakushindilia eko. Kimbia mwana wa Mungu, kimbia hizo madini. Ziko zinawaangamizisha wengi na kuwakunakuna na kuwafariji fariji mafaraja za uongo kwamba wanaenda kumuona Mungu. Kumbe wanaenda kumuona shetani. Mungu atuhurumie sana wapendwa. Iweni makini wana wa Mungu. Uongo umeutawala ulimwengu. Huu ulimwengu unatawaliwa kwa uongo. Huu ulimwengu unatawaliwa na muongo shetani. Huu ulimwengu unatawaliwa na unafiki, ambaye ni baba wa waongo, ambaye ni shetani. Amekaa, amepewa kiti katika madhehebu, amepewa kiti ndani ya mafamilia fulani fulani hivi, ili kwamba wamuenezee uongo, wamsaidie kueneza uongo wake na unafiki, na huku wakidanganya watu kwamba wako katika mapenzi ya Mungu, lakini wako wanafanya mapenzi ya shetani. Bwana Yesu tusaidie sana. Mtu na cheo chake.
Lakini ni mwongo wa ajabu, ni munafiki wa ajabu. Lakini anasema naye ataenda kumuona nani? Atamuona Mungu. Bwana Yesu atuhurumie na Bwana atusaidie. Hakika tuko kwenye mapambano makali magumu, yatubidi tuenende kwa hekima za kimungu. Tumuombe Mungu atupatie akili na hekima ili tusiweze kupendeza watu, bali tuyafanye mapenzi ya Mungu kwa kumfurahisha Mungu. Amen. Amen, amen. Amen. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 7 mstari wa kwanza. Yohana 7 mstari wa kwanza inasema hivi: Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Amen. Yesu huyu mwana wa Mungu alikuwa akitembea katika Galilaya, lakini hakutaka kutembea katika Uyahudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatafuta kumuua Yesu. Yesu akakata kutembea kule kwa Wayahudi. Na wewe ukiona mtu anataka kukuangamiza wala anataka kuangamiza maisha yako ya kiroho aiza ya kimwili, kata mguu wako, finya mguu wako. Hapo haujamkosea Mungu. Lakini watu wa madini watakwambia umemkosea Mungu. Ona sasa umejitenga na mwenzako. Ona sasa umejitenga na dini lako la baba na mama. Ona sasa umekosea. Haujakosea mpendwa. Kukosea ni utengane na mapenzi ya Mungu, sio utengane na dini. Amen. Yesu ni Mungu, lakini alijitenga na Wayahudi wa kwao, na Wayahudi ili wasimuue. Na alikuja kwa mission ya kuuawa ili sisi tuokoke. Lakini kwa sababu gani uache uawe na pindi muda wako haujafika wa kukufa? Wengine wanajiripua eti kwamba ndo wanapigana vita vitakatifu. Dini linamwambia, linampigia na mikono. Lakini wengine wanasema sisi haturipuki kwa kupigana vita vitakatifu eti vya Mungu. Lakini wanauisha wengine kwa maneno, wanauisha wengine kwa matabia zao, wanaua wengine kwa imani za ajabu ajabu. Lakini atakwambia mimi siripukagi kama wale wanaoripuka eti wanapigana vita vitakatifu vya Mungu. Nini nyote ni sehemu moja tu. Bwana tuhurumie sana na Bwana atusaidie ili tujue kuepuka watu waovu na vitu viovu ambavyo vinaweza kutuangamiza maisha ya kiroho au maisha ya kimwili pia. Ingawa tunajua tutakufa, lakini watu hukimbia vita. Kwa sababu gani? Wewe sasa ambaye ulikuwa katika nchi ya vita, una imani zako, una Mungu wako, unajua kwamba kweli Mungu anatulinda. Sasa ukisikia vita, masasi, kwa nini hauwezi kukaa useme mimi siwezi kimbia kambini, mimi siwezi kukimbia hivi vita, najua Mungu ananilinda, acha tu nikae. Acha nikae tu vinikutane hapa. Lakini unakimbia, unapiga hatua, unakimbia, unaenda kuhangaika na kula hata vyenye haungekula maisha yako juu ya nini unaogopea? Unaepuka kwanza na ule umauti. Lakini unajua utakufa tu, hata kule kwenye unakimbilia unaweza kufa. Kifo kinaweza kufata kule kikakupata. Lakini kwa nini ufe kabla ya muda wako? Kwa nini? Lakini kwenye dhehebu watakuambia hapana, usionyeshe woga. Simama mtumishi wa Mungu imara. Acha kama watakuua wakuue, utaonekana shujaa. Huo ni upumbavu, huo ni upuuzi. Lakini yeye akipatwa na shida, akiona vita nakimbia, wewe anakuambia ubaki, ndio utaonekana mwenye imani. Huo ndio ulaghai umejaa kwenye madhehebu. Huo ndio uongo ambao shetani ameuikalisha ndani ya madhehebu. Lakini wanakuambia wanamhudumia Mungu. Hawawezi kuambia wanamhudumia shetani. Lakini matendo yao yanakuonyesha kwamba wanamhudumia shetani au Mungu. Maana jibu wanalo.
Eti wanatwisha wengine mizigo ambayo wao hawawezi kushota hata kidole chao, lakini wanawapachika wengine waibebe ili muonekane kwamba mmetakasika. Mmetakasika mbele yao, lakini hamtakasiki mbele ya Mungu. Wanafundisha watu waoneshe utakatifu mbele ya watu wanaowasimamia kwenye madhehebu. Hawataki kuwaonyesha watu waonyeshe utakatifu mbele za Mungu. Ndio maana utasikia wanasema Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Uongo mtupu. Uongo mtupu. Neno linasema ya kwamba kimtokacho mtu ndani ndicho kinacho mnajisi, kinacho mnajisi. Kimtokacho mtu ndicho kinacho mnajisi. Huwezi kutenda vitu ambavyo havitoki ndani ya roho. Ukitenda kitu ni lazima kitoke kwanza ndani ya roho. Kinaanzia rohoni, kinaanzia ndani kwa ndani, ndipo sasa kina aparetre, kinaonekana sasa kwa uwazi kwenye mwili. Yale ambayo unayafanya yanaanziaga ndani kwa ndani, ndani ya roho yako, ndo sasa yanatokea kwa mwili wako. Hauwezi kufanya kitu kenye hakimo ndani ya roho yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Isipokuwa kuna wengine wataalamu sasa wananafikia, lakini kenye kinajaa ndani ya mtu na ndio kenye kinatokaga nje, kinaonekana kwa mwili wake. Amen.